Karibu kuzinjoy zote kali za Disemba 24. Mimi ni Danzo na hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Kwa mwaka 2019, moja kati ya kapo ambayo ilionekana ku make headline na kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni kapo ya Jux pamoja na mpenzi wake ambaye ni nje ya bara la Afrika ambaye anafahamika kama Nayika. And ilikuwa ni kutokana na penzi la Jux pamoja na Vanessa Mdee kuvunjika, kitu ambacho kiliwaumiza watu wengi kwa sababu penzi la Vanessa Mdee na Jux ama kapo ya Vanessa Mdee na Jux ilikuwa ni moja kati ya kapo ambazo zinapendwa sana na watu, na ilikuwa ni kutokana na wao kuonekana kuendana na kuwa katika mahusiano ambayo yanaonekana kupendeza ya kisasa zaidi. But the trending story sasa hivi ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwa penzi la Jux pia na Mkorea huyo limevunjika vunji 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 vunji, na hii imekuja baada ya watu kuwa wanapita kwenye page za watu wawili hawa, lakini hakuna posti zinazoonyesha watu hao wanapostiana au wapo karibu kama zamani. Before tulikuwa tukiona dada anamposti kaka yetu Jux and Jux anamposti mpenzi wake huyo kwenye Instagram na picha zinaenda so viral, lakini kwa kipindi kidogo nyuma kumeonekana posti hizo zimekata kabisa. Ukipita kwenye page ya dada yetu ya Nayika utagundua kuwa posti ya mwisho ambayo inamuonyesha yuko na Jux ni posti ambayo ilipostiwa Julai 9, na posti hiyo ilikuwa inamuonyesha Jux pamoja na rafiki yake Cyril Kamikaze na huyo mpenzi wakiwa wanafanya maisha yao yanakula bata, na ilikuwa ndo mwanzoni mwanzoni mwa penzi lao. Ukiingia kwenye page ya Jux utagundua kuwa posti ya mwisho ameposti yuko na mchumba huyo ilikuwa ni Oktoba 28, na posti hiyo ilikuwa inaonyesha watu wawili hao wapo sehemu ya beach hivi wanakula bata. Maswali yakawa ni mengi sana katika hiki kipindi chote walikuwa wakipostiana, imewezekanaje picha hizo zimepotea kwenye kurasa zao? That means wamezifuta. Maswali yanazidi kuongezeka kuwa ni kweli penzi hilo limevunjika au nini kinaendelea kati ya Nayika pamoja na kaka yetu Jux. I'll keep on informing you kwa sababu ndio kazi pekee inayoniweka mjini, so make sure una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago kuendelea kuzipata kali zaidi na kuzienjoy. Kuwa karibu na sisi Instagram na Facebook SamMisago, Twitter natumia SamMisago TV.